Wizara ya Viwanda, Biashara, Mheshimiwa Fakhria Shomari Hamis.
Biashara ya vyuma chakavu imeshamiri sana Tanzania bara na visiwani na imesababisha madhara ya kuharibiwa na kuibiwa kwa miundombinu mbalimbali. Je, serikali imejipangaje kupambana na wizi na uharibifu wa mali za serikali? Je, serikali haioni kwamba hata usalama wa raia na mali zao pia uko mashakani? Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage anatoa majibu.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fakharia Shomari Khamis, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa Fakharia Shomari kuwa biashara ya chuma chakavu imeshamiri hapa nchini na duniani kwa ujumla. Kuongezeka kwa mahitaji demand ya vyuma chakavu kulitumiwa na wahalifu kuharibu miundombinu iliyojengwa kwa vyuma kwa nia ya kupata chuma ili wauze kama chuma chakavu. Maeneo yaliyoathirika sana ni mifumo ya kusafirishia umeme, reli, barabara, kwa kutaja baadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na hujuma hizi, mamlaka husika yaani TANESCO, TANROADS, LAHACO wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na jeshi la polisi, ikiwepo kutumia walinzi wa taasisi husika kulinda rasilimali hizo. Ili kupata suluhu ya kudumu, wizara yangu imekwisha andaa rasimu ya mswada wa sheria itakayoweka bayana taratibu na mfumo wa usimamizi na udhibiti wa biashara ya chuma chakavu katika hatua mbalimbali za uzalishaji, ukusanyaji, usambazaji, uuzaji na uyeyushaji wake kwa kuzingatia uhifadhi na usimamizi wa mazingira kwa manufaa ya taifa. Aidha, mswada huo umeweka bayana adhabu itakayotolewa kwa mtu yeyote atakayebainika kuharibu miundombinu kwa sababu ya kuchukua chuma chakavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge na Watanzania kwa ujumla. Usalama wao na mali zao ziko salama. Aidha, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote kutoa taarifa pindi wawaonapo watu wanaohujumu miundombinu yoyote ile kwa lengo la kuchukua chuma chakavu au chuma. Kwa wenye viwanda na wafanyabiashara wa chuma chakavu, jiepusheni na ununuzi wa vyuma ambavyo asili yake inatia mashaka. Kama nilivyoeleza awali, tutaharakisha sheria ambayo kwa kiasi kikubwa itasaidia kutatua tatizo hili.
Asante Mheshimiwa Fakhria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru Mheshimiwa Waziri alivyolijibu vizuri kwa ufasaha swala langu, lakini nitakuwa na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, je, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kuwepo vyombo vya awali vya kuhakiki aina au bidhaa mbalimbali ya vyuma vikavu kabla havijafika sokoni? La pili, kwa nini usiwepo utaratibu wa kutofautisha biashara ya vyuma chakavu kabla ya kuharibu miundombinu ya serikali ambayo sasa hivi imeenea nchi nzima, kila pahala vinang'olewa? Kungelikuweko na uhakiki kabla ya hivyo vyuma chakavu kuweza kufika sokoni na kuweza kuuzwa. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Fakharia maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Ile dhana ya kutumia vyuma chakavu ambavyo kimsingi vinakuwa havitakiwi kwenda kuviyeyusha na kutengeneza chuma ni wazo zuri. Tatizo lililopo ni kwamba watu wenye tamaa, wahalifu, ndo wanaharibu ile dhana nzuri. Hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine. Sasa chombo cha awali cha kuweza kuzuia watu hawa ni wananchi. Kama inavyosema katiba ya nchi yetu, ulinzi wa nchi hii ni jukumu la wananchi. Sasa kwenye ile miundombinu mikubwa kama ile ya TANESCO nilivyosema, TANESCO anaweka ulinzi akisaidiana na wananchi waliowema. Nina imani hiyo ndiyo mfumo mzuri wa kuweza kulinda miundombinu yetu Tanzania nzima. Wizara yangu au serikali haiwezi kutengeneza mapolisi wa kulinda vyuma kuanzia vile vya taasisi mpaka vyetu binafsi. Utaratibu wa kutofautisha kama ilivyo kwa wale wanaoharibu miundombinu kwenda kujipatia pesa, wapo hata wenye viwanda Ambao wanapokea vyuma ambavyo wazi kabisa vinaonekana vimetoka kwenye miundombinu ya serikali au ya watu. Hao mimi ndo nakula nao sahani moja. Mainspekta wangu wanatembelea viwanda hivyo na ni vichache vinavyojulikana, na naendelea kuwapa elimu. Atakayebainika atajuta kwa nini alifanya hivyo.
Asante Mheshimiwa Sugu, jiandae Mwakasaka, jiandae Mheshimiwa Raymond.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la biashara ya vyuma chakavu inaonyesha ni wazi kuna soko zuri la chuma nchini na nje ya nchi. Sasa kifupi tu, sijui mradi wa chuma Liganga na Mchuchuma umefikia wapi ili nchi ifaidike na soko hilo. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mbilinyi kama ifuatavyo. Mradi wa Mchuchuma na Liganga katika mpango wa serikali wa miaka 5 wa ujenzi wa uchumi wa viwanda, Mchuchuma na Liganga ipo. Nilipofikia mimi, ili swala liko mezani kwangu. Nimepitia vivutio vyote vya mwekezaji alivyoweka, nimevikamilisha, vinakwenda kwenye mamlaka kusudi waweke sahihi. Mwekezaji yuko tayari kulipa fidia na kuweza kuanza. Nikipata sahihi ya mamlaka tunaanza kazi.
Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa hii biashara ya vyuma chakavu inavikumba pia viwanda vilivyobinafsishwa kwa muda mrefu sasa, kikiwemo kiwanda cha nyuzi Tabora, na kwa kuwa kuna taarifa kwamba mashine nyingi mle ndani zimeuzwa kama chuma chakavu na kimefungwa kile kiwanda, je, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nimewahi kulalamika hapa bungeni na kutoa taarifa kuhusu kufanyika kwa vyuma chakavu, ni lini tunaweza tukaenda tukakagua kile kiwanda, kwa sababu sasa hivi umetoka kusema utakula nao sahani moja, tuweze kujua kama vile zile mashine hazijauzwa kama vyuma chakavu?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, jiandae Mheshimiwa Raymond baadaye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu Mheshimiwa Mwakasaka mbunge wa Tabora kama ifuatavyo. Kiwanda cha nyuzi cha Tabora kina mwenye nacho, kina owner. Kwa hiyo mwenye mali anapoibiwa, mimi siwezi kwenda kuangalia mali yake yule. Lakini taarifa nilizonazo kutoka kwa mwenye kiwanda, ameniambia amepata soko la nyuzi na kiwanda hicho kitaanza kazi. Kwa hiyo mimi naweza kumbana yule kwa kupitia msajili wa hazina kwamba aanze kazi, na ndo wajibu wangu. Sasa kama alizembea mali ikaibiwa mle, hilo nadhani ni suala la kila abiria achunge mzigo wake.
Mheshimiwa Raymond.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takribani miaka 10 sasa toka hili swali linaulizwa. Nakumbuka lile bunge la 9 niliuliza hili swali mwaka 2007 na bunge la 10 aliuliza Mheshimiwa Maida. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu la serikali siku zote ni kwamba mswada unaandaliwa. Ni lini sasa mswada huo utaletwa hapa bungeni ili uweze kutumika, uweze kupitishwa kama sheria?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali moja la Mama Raymond kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, najua una imani na mimi. Sasa upele umepata mkunaji, safari hii unaletwa chini ya uongozi wangu.